Ladies and gentlemen, once again, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. A big thank you to each and every one of you for your continued support. If you're watching this video and if you could love to get notifications on the daily videos we upload, what you need to do is click subscribe. And after clicking subscribe, there is a bell next to subscribe button. Click that bell, turn it on. Once I upload a video, you are able to be notified, ladies and gentlemen. Today, I'm going to respond to a very serious question that Kenyans have been asking me, especially my fans in my inbox. The question I'm going to respond to in my analysis is: is indeed our fifth president of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, a liar and a deceitful leader? I am going to use some videos to back up my arguments so that by the end of my presentation, you are able to judge and know if indeed our president of the Republic of Kenya, the fifth president, is a deceitful leader or a liar. Ladies and gentlemen, a lot has happened in this country. Mambo mengi yamefanyika sana kwa hii dunia. And I want to take you back to September 2021. I want to take you back to September 2021 when William Ruto was a deputy president by then. And at this time, you remember, he was raising allegation that has been chased out of government by Raila Odinga. He had allegations that Raila Odinga has taken over the Jubilee Manifesto, that is the Big Four agenda. He had allegations that Fred Matiang'i has been brought on board to kick him out of government. Now, in September this time, Deputy President William Ruto, I'm calling him deputy because by then he was a deputy president. He convened a meeting in Karen and he was hosting some politicians who were allied to Kenya Kwanza. And William Ruto raised very serious concerns. Very serious concerns. And remember, by then, the cost of fuel per liter was 135 shillings. September last year, 2021. And today, we are buying a liter at 180. And in some regions, especially wale watu wa mashinani, they are buying a liter at 250 shillings. Now, at 135, according to William Ruto by then, aliona kwamba mafuta yameenda juu sana. And at this point, remember, we're also buying unga at 200 shillings. So, according to Kenya Kwanza by then, when the cost of fuel was 135 shillings per liter, ilikuwa juu zaidi for Kenyans to afford. This is William Ruto did. In the video I'm going to shortly play, Ruto is saying that the subcabinet committees need to urgently sit down to give an advice to the government on the way forward. That was point number one, according to him by then, last year, September. He was summoning the subcabinet committees to urgently, to treat the issue as urgent, convene a meeting, and give a solution on why, or explain to Kenyans on why the cost of fuel has gone up to 135 shillings. Ruto alikuwa anasema kwamba serikali ya Uhuru imeshindwa kufanya kazi kwa sababu bei ya mafuta imepanda hadi shilingi 135. Kwa hivyo alikuwa anaulizia mawaziri waitishe kikao cha dharura, urgent, ili wapeane maelekezo kwa serikali ni jinsi ambavyo Serikali itaendesha mambo ili bei ya mafuta itoke 135 irudi chini kidogo na bei ya unga ishuke chini kidogo. Concern number two, William Ruto was saying parliamentary committee, energy parliamentary committee should sit urgently with ministers and come up with an explanation to Kenyans on the way forward to lower the cost of unga, the cost of petrol, and other commodities. So at this time, Ruto was still campaigning as a president. So he wanted the energy committee, the parliamentary energy committee, to urgently call a meeting and sit with ministers so that they can come up with a solution on how to lower the cost of fuel from 135 to even 100, or to lower the cost of unga from 200 back to where it was. Concern number three, Ruto was calling upon everyone to rise up and advise the government on how to manage the high cost of living. So Ruto was seeking urgent solutions. Why? Because according to him, serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa imeshindwa kufanya kazi. Concern number four and the last one. Ruto was requesting or was demanding relevant committees to urgently summon a meeting and work with the relevant ministries to make sure that the situation is urgently managed. Ladies and gentlemen, before I proceed, I want to give you a video of William Ruto when he was speaking in September 2021. This is his video. I want you to carefully listen before I come back so that we can discuss about it.
Tuko katika hali ngumu katika taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta ndio hiyo imefika 135. Mimi nataka niwaulize wale walipatiwa majukumu na rais, sub committee ya cabinet ya serikali yetu, waketi chini kwa njia ya dharura, watoe advice, ndio tujue tunaenda vipi, ndio tupunguze haya mambo ambayo yanazidi kuwagandamiza Wakenya. Kamati pia ya bunge ya mambo ya energy waketi chini pamoja na waziri, watueleze na waeleze Kenya na watoe advice kwa serikali ili tuchukue hatua ambazo itasaidia Wakenya kupunguza hali hii ya kuongezeka kwa mafuta ya petroli ambayo itaongeza yale mambo mengine mengi na kuleta hali ya maisha kupanda gharama katika taifa letu la Kenya. And everybody, you know, there are people who have been assigned responsibilities by the president. It is time for them now to assume those responsibilities, provide advice to government so that the right decisions can be made to manage the current situation where the prices of fuel are going up, and the relevant committee of parliament must also summon an urgent meeting, work with the ministry to make sure that we manage this situation that is rolling out of hand because of the current situation in the nation. Tunataka tushirikiane pamoja, tutafute suluhu ili tuweze kwenda pamoja na kupunguza hii hali ambayo iko katika taifa letu la Kenya.
Anayezungumza, ambaye amemaliza kuzungumza, sio Kakasungura. The video you have watched, it's not the president of Tanzania. The video you have watched is not a person from Uganda. The video you have watched is not a person from Burundi. The person in that video is currently the sitting fifth president of the Republic of Kenya. Ladies and gentlemen, kwa wakati huu anazungumza hapa kwa hii video alikuwa naibu wa rais, na kulingana na yeye, serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa imeshindwa kazi kwa sababu bei ya maisha ilikuwa imepanda hadi kiwango kwamba Wakenya wananunua mafuta lita 1 kwa shilingi 135 na unga shilingi 200. So alikuwa anasema kwamba idara husika za serikali ziitishe vikao vya dharura. Yani, urgent means, you know, when you are doing something urgent, it means you postpone whatever you are doing so that you can deal with that particular issue. Unawacha na kazi yote. Kwa hivyo, Ruto alikuwa anaambia serikali ya Uhuru kwamba mnafaa kuachana na kitu chochote mnachokifanya kwanza ili mshughulikie bei ya mafuta na bei ya unga. Wakenya wenzangu, my question was, is William Ruto a deceitful leader? Is William Ruto a liar? Shortly, you will get the answers. Wakenya wenzangu, nataka tuungane pamoja ili kulizamia suala hili. Hata kama wewe unaunga mkono Kenya Kwanza, hata kama unaunga mkono UDA, nimeamua kutumia lugha ya Kiswahili ili mazungumzo yangu yaeleweke kwa kila Mkenya anayenitazama kutoka pembe nne za dunia. Wakati huu, William Ruto sasa ndiye rais. Mapendekezo aliyokuwa akiyapeana hapa akiwa naibu wa rais, sijaona akiyafanyia kazi akiwa rais katika serikali ambayo alikuwa anaikosoa wakati alikuwa naibu wa rais. Ladies and gentlemen, Ruto ndiye rais, na katika siku zake za kuwa rais, mafuta yamepanda bei hadi shilingi 180, na hata wengine wananunua mafuta kwa lita 1 shilingi 250 kwa maeneo mengine hapa nchini Kenya. Why has he not summoned the subcommittee urgently to sit down and solve the issue as he was lamenting last year September? Ruto is about to finish 100 days in office as an officially sitting president. Why has he not summoned the relevant ministries to solve the issue? But instead, the urgency the president is finding is to dish out ministries to loyalties. The only urgency that the president is finding is appointing the IG, firing those who are not agreeing with them. That is the urgency they are finding. Ladies and gentlemen, mbona our president asiache mambo mengi? Can he suspend everything and deal with the increasing cost of fuel? Deal with the increasing cost of unga? Deal with the increasing cost of commodity as we speak. Bei ya sukari imepanda, ilipanda kuanzia tarehe 1 mwezi huu, Ruto akiwa rais. Mafuta yalipanda kutoka 135 to 180, Ruto akiwa rais. Jinsi ambavyo alikuwa anatoa mapendekezo akiwa opposition, yale yale mapendekezo aliyokuwa akiyapeana Tulitarajia kwamba angeyafanyia kazi because he is now the president, the commander in chief of the armed forces. He has the ability to fire and hire. He has the ability to order and disorder. He has the ability to do whatever he wants because he currently has all the powers. Ndugu wenzangu wa Kenya, tuambiane ukweli. Let us face the reality. Watu wanaweza kusema kwamba mimi ninachukia Ruto, lakini ninatumia ukweli. You've watched the video yourself. Hapa Ruto analia, analilia Wakenya, analia mafuta yamepanda, analia bei ya unga imepanda, analia gharama ya maisha imepanda, akiwa naibu wa rais. Lakini sasa yeye ni rais. Mbona asiache mambo mengine ya kuwawanya viti kwanza, ashughulikie bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari na vitu vingine? Ladies and gentlemen, mlidanganywa wakati wa kampeni. This is an evidence. You were lied to. Mlidanganywa. Unajua, serikali ya Kenya Kwanza ilidhania kwamba kuna buttons in State House, Uhuru ameshindwa kupress, sukari rudi chini, mafuta. That's what they thought. Wakafikiria kwamba tukiingia State House tutaenda kwa ukuta tubonyeze, sukari piu teremuka, mafuta piu teremuka, unga piu teremuka, bei ya maisha, gharama ya maisha piu teremuka. Wamefika State House, wao ndio wamekalia viti. What went wrong? What is happening? You have the powers now. What is happening? Why is the cost of fuel rising? Yet you are the president. Why is the cost of sugar rising? Yet you are the president. Why is the cost of unga rising? Yet you are the president. Why is the cost of living going up? Yet you are the president. Why can't you summon the relevant ministries urgently? Because the previous ministers are still in office. The same ministers you wanted them be summoned when you were the deputy. Why can't you summon them now because you are the president and sort out the mess? Kenyans, I'm asking. I'm just asking honestly. Mimi ninauliza maswali. I'm asking our president questions. Because whatever I'm discussing here is his own recommendations when he was in opposition. Opposition in quotes. Mbona hajaitisha kikao cha dharura vile alikuwa anasema? Mbona hajaitisha kikao cha dharura cha ministers? Mbona hajaitisha kikao cha dharura cha Wakenya, every Kenyan, as he was alleging? Mbona hajaitisha relevant committees? Ladies and gentlemen, lakini sasa cha kushangaza ni kwamba people are concerned about who takes what, who eats what, who will supply what, who will take which position. They are heavily concentrating on kugawanya mamlaka ambayo walikuwa wamechukia wakati wa kampeni, ndio wanafanya. They are giving kugawanya viti first responsibility. I can confidently say that Kenya Kwanza is full of lies, is full of deceit, and full of conmanship. And I have no apology to make. Period. I have no apology to make. That is what Kenya Kwanza is. Yes, liars, deceits, conmanship. Period. It's evident. Mumeyaona nyinyi Wakenya. Sio maneno yangu, ni maneno hata wewe umeyatazama katika video ya William Ruto. Kama ulichelewa kutazama hiyo video, wacha nikuchezee. This is William Ruto's video. Can you watch?
Tuko katika hali ngumu katika taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta ndio hiyo imefika 135.
Mimi nataka niwaulize wale walipatiwa majukumu na rais, sub committee ya cabinet ya serikali yetu, waketi chini kwa njia ya dharura, watoe advice, ndio tujue tunaenda vipi, ndio tupunguze haya mambo ambayo yanazidi kuwagandamiza Wakenya. Kamati pia ya bunge ya mambo ya energy waketi chini pamoja na waziri, watueleze na waeleze Kenya na watoe advice kwa serikali ili tuchukue hatua ambazo itasaidia Wakenya kupunguza hali hii ya kuongezeka kwa mafuta ya petroli ambayo itaongeza yale mambo mengine mengi na kuleta hali ya maisha kupanda gharama katika taifa letu la Kenya. And everybody, you know, there are people who have been assigned responsibilities by the president. It is time for them now to assume those responsibilities, provide advice to government so that the right decisions can be made to manage the current situation where the prices of fuel are going up, and the relevant committee of parliament must also summon an urgent meeting, work with the ministry to make sure that we manage this situation that is rolling out of hand because of the current situation in the nation. Tunataka tushirikiane pamoja, tutafute suluhu ili tuweze kwenda pamoja na kupunguza hii hali ambayo iko katika taifa letu la Kenya.
Ladies and gentlemen, those are not my own words. Those are not my own sentiments. Hiyo sio propaganda. Hiyo sio fake news, no. Hayo ni maneno yametoka kinywani mwa kiongozi wa nchi yetu ya taifa tukufu Kenya. Now you know the kind of president you are dealing with. Walisema sisi kazi yetu si kugawanya mamlaka, lakini wameacha Wakenya wakiteseka, wakikaa Nairobi kugawanya mamlaka. Spika tupatie, tuko na majority. Senate tupatie, tuko na majority. Waache kupiga kelele. Committee, sisi ndio tuko na majority. Tuletee hapa tupatie, give us. Leta. Ma CS, leta, sisi ndio tuko na majority. Kugawanya viti. Yet, these are the things that you never wanted during campaigns. What has changed now that you are giving it a priority while Kenyans are suffering, while Kenyans are dying of hunger? Please, William Ruto and Rigathi Gachagua, can you stop everything and urgently solve what is affecting Kenyans? Your 100 days are ending. Please, with all due respect, suspend every government program and sort out the Kenyans who are dying of hunger. Sort Kenyans who are suffering out of high cost of living. Na kwa hii video unasikia akisema kwamba mafuta ndio kila kitu. Sasa ameteremsha fertilizer kwa sababu tenda ilienda kwa watu wachache tunaowajua na wameacha mafuta. In this video is giving mafuta first priority. Tazameni sasa. That is your government. We have served you as it is, hot and delicious. Please, kuleni. Ndio hiyo. Eat. Uwe Kenya Kwanza katika serikali yenu. That is your William Ruto. That is your Rigathi Gachagua. We have served you the way they are. Tafadhali kuleni. Stop bothering us. God bless you.